Na hebu jiruhusu uifanye kama tulivyopatana. Luka 21 aya ya 28, tuifanye sasa. 1, 2, 3. Basi mambo haya yaanzapo kutokea,
Yaanzapo kutokea, changamkeni na viinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia.
naam, naam, Ukombozi wenu umekaribia. Bwana akubariki unapoketi. Kwa mujibu wa mitandao ishughulikayo na masuala ya kidini, mingi inaeleza ya kwamba tuna dini duniani zaidi ya 4,000. Lakini ni kweli pia ya kwamba wengi tumejifunza ya kwamba makundi makubwa ya dini duniani ni takriban 5 hadi 6 tu. Na hapa unakuta kundi linaloongoza kwa takwimu zinazoonekana kupatana za mwaka jana ni kundi la watu waitwao Wakristo. Ni kweli kwamba kundi lingine linakaribia sana, nalo ni kundi la watoto wa mama mdogo. Kundi la Uislamu linakuwa kwa kasi, nalo lipo karibu sana kwa idadi ya waumini katika dunia. Yapo haya pia ya Hindu, Shinto, Buddha na dini zingine ambazo zinaweza kuitwa dini za kienyeji, folk religions. Lakini kwa makundi yote haya, kwa muktadha wa somo letu, kwa muktadha wa kauli ya Bwana Yesu, tunachoangalia kwenye Mathayo 24 kinachotokana na Luka 21 aya ya 28 ni kauli yake juu yake mwenyewe. Na hivyo nikualike sasa uende nami kwenye Mathayo sura ya 24, nawe uangalie machache katika aya zifuatazo. Nitaangalia nawe katika aya chache, moja ikiwa ni aya ya 4 na nyingine ya 5 na nyingine ya 11, na kwa muktadha wa muda tutakomea hizo za 23 na 26 za sura ya 24. Naanza aya ya 4 ya sura ya 24 ya Mathayo. Kama umeipata sema amina.
Amina.
Aya ya 4 inasema, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Aya ya 11, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Taruka kidogo kwenda aya 23. Wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yuko hapa au yuko kule, msimsadiki, msisadiki. 24 anasema kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, na watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. 25, tazama nimekwisha kuwaonya mbele. Basi wakiwaambia yuko jangwani, msitoke; yumo nyumbani, msisadiki. Ninachofurahishwa kabla hata sijaenda mbali ni lugha ya Kiswahili. Na jioni yapo nitakayoyanena kuihusu. Ninaanzia katika kubainisha maneno na ndipo nitaenda katika kina cha ujumbe wetu. Aya ya 24 isemapo, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate Kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Na maneno haya kama yamkini yanatafsiriwa kutoka maneno ikiwezekana, kama ingewezekana. Na kwa sababu hiyo ninaanza kwa neno la matumaini. Kumbe ni kama tu ikiwezekana. Kwa nini? Anayeshikilia neno la Kristo, anayedumu katika uaminifu wake kwa Yesu, haiwezekani akadanganywa.
Amina.
Not possible. If it were possible. Na kwa sababu hiyo kauli za Bwana Yesu zinatuonya ya kwamba wapo wajao wa hivi. Mtume Paulo katika mwangwi wake katika Wakorintho wa pili sura ya 11 aya ya 3 na ya 4 anaeleza jambo lifananalo na hilo, na waweza ukalitazama kwa wakati wake. Nidokeze kwa kutaja mambo machache kama ifuatavyo. Yesu wa kweli hakuzaliwa siku ya Krismasi. Majira yanavyoonyesha, mamajusi walipokuja wakati wachungaji wa kondoo wakiwa wanachunga kondoo zao katika milima, haukuwa wakati ambapo wangeweza kuwa kule nje wao wanaoisema kwamba ni wakati wa Krismasi. Narudia maneno haya kwa namna hii. Krismasi katika majira na nyakati na muktadha wa Mashariki ya Kati ni wakati wa baridi kiasi ambacho isingewezekana kwa hawa wachungi kuwa nje na kondoo wakisubiri kuzaliwa kwa Yesu. Hivyo si wakati. Naam, tunazo historia zingine za kutosha zinazotuambia ya kwamba siku hiyo ambayo inafahamika kama Disemba 25 ilikuwa sherehe ya mambo mengine ambayo hapo katikati upagani ulipoingizwa katika jamii ya Kikristo ilikumbatiwa kama sikukuu ambayo iliwekwa kama ya kuadhimisha siku ya kuzaliwa kwa Yesu. Yesu wa kweli hakuzaliwa Disemba 25. Lakini hilo sio peke yake ninalopenda kukuambia. Yesu wa kweli hakuibadilisha Sabato.
Amen.
Yesu wa kweli hakuitangua sheria. Mathayo 5:17 alikuja kuithibitisha sheria.
Amen.
Yesu wa kweli akadumu kuishi na kanuni aliyoitoa yeye. Neno lake ambalo litadumu hata milele linamtambulisha kama yeye aliye kweli na uzima, kama anavyojitaja kwenye Yohana 14 aya ya 6, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kwa haraka nilishangaa kuona mtunga Zaburi anapofafanua neno kweli. Neno kweli katika Zaburi ya 119 ukitazama aya ya 142, 151, hizi aya hasa hizo mbili, 119 Zaburi aya ya 142 na 151 inasema kweli ni maagizo ya Mungu. Kwa maneno mengine, kweli ni sheria ya Mungu, kweli ni amri. Kumbe Mungu anaposema Yesu ndiye kweli, Kristo anapodai kwamba mimi ndiye kweli, anasema ile sheria ndiyo mimi. Haleluya!
Amen.
Unajuaje kwamba kweli inadumu dhidi ya ukweli unaofikirika? Wasomi hasa wa Magharibi wana mjadala ambao hauishi, mjadala ambao unaitwa the absolute truth. Wapo wanaosema there is no absolute truth, yani hakuna ukweli madhubuti au ukweli halisia. Lakini wapo wasemao upo ukweli halisi, na huo ndio huu ambao sisi Waadventista wa Sabato tunaudai kulingana na neno la Mungu lisilobadilika. Wapo pia wasemao ni kama hatuna hakika Kuna wakati upo ukweli halisi, lakini kuna wakati nategemea mazingira, sitashughulika na hao. Kristo ananiambia ya kwamba wanakuja makristo wa uongo. Siku moja jioni, na sio miaka mingi iliyopita, tunapotazama Luka 21:28, wakati fulani unaweza ukaifikiria katika namna ambazo zinaonekana kwamba ni za mbele sana. Tulimaliza ibada ya kufunga Sabato. Niliingia katika nyumba nilipokuwa naishi, nikafungulia television yangu kuangalia habari. Na wengi tunafahamu mtandao au chaneli ya kimataifa ya CNN. Na alikuwepo huyu mtangazaji mashuhuri, sasa ni marehemu, aliitwa Larry King. Na katika saa 3 ya usiku ambayo kule inaitwa prime time, wakati ambapo kila mmoja anatarajiwa awe katika mahali pake majumbani, wanaweza wakaangalia taarifa ya habari, alitokea Larry King akisema leo tuna habari. Na hii moja ya habari ambazo tunazo za kusisimua, ya kwanza kabisa ni Yesu ambaye ametokea Texas. Huyu Yesu ambaye ametokea Texas, Dallas, Texas, ni kwa asili Muadventista wa Sabato. Nilimuita rafiki yangu ni Zimbabwe, nilimuita rafiki yangu alikuwa chumbani hapo, kama njoo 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 uone. Habari ya kwanza leo, Waadventista ndio wameamua kuwa Yesu. Amejitunzia nywele zake ndefu, amejitunzia masharafa yake, ndevu zake ni ndefu kuliko za Pastor Mnyone, na anatembea na amevaa kanzu nyeupe, na alafu anafanya mambo fulani na anasema mambo na anajionyesha kana kwamba ni nabii fulani ametokea ghafla, na kumbe ni mtu tu mzaliwa wa mahali fulani kwenye jimbo la pale pale karibu na Texas, na hivyo anatangaza ya kwamba tayari nimekwisha kufika. Sio yeye peke yake, tunawafahamu wengi. Nilishangaa hata katika mtandao wanatajwa kwa majina wengi ambao wamejitambulisha kama Yesu na wataendelea kuwepo na kuibuka. Habari ya leo ni hii, wajapokuwa wengi, Yesu wetu anabaki mmoja. Na hii habari unadhani haikuhusu, itakuhusu hivi karibuni. Inaanzaje kwako? Nikwambie kwa sababu hizi tatu. Hivi ni jambo gani linaloibua watu kufuata kiongozi fulani wa kidini? Halo? Kuna mambo matatu ambayo yanasisimua watu hata kuifuata dini fulani. Mambo mangapi? Mambo mangapi? Mambo matatu. Yanaweza yakawepo mengine madogo madogo, lakini haya matatu yanasimama wazi zaidi. La kwanza, dini kawaida ina nguvu ya mvuto. Kwa nini ina nguvu ya mvuto? Ni kwa sababu inashika mahitaji ya watu, inafika pale ambapo hata wanasiasa hawafiki. Ninasema hivi nikimaanisha ya kwamba hata viongozi wa kisiasa wanajua, walioelimika na walio wastaarabu katika mambo ya siasa vizuri, ukiweza kuingia kwa watu kupitia kwenye dini umepata wengi. Mwaka 2004 wawili waligombea urais katika taifa kubwa la Marekani. Mmoja aliitwa George Bush, mwingine aliitwa John Kerry. John Kerry alikuwa mgombea wa chama kifahamikacho kama Democratic Party. Hiki chama wengi wanaohamia na kuishi nchini Marekani wasio wa kawaida kwa asili ya Kimarekani hupendelea kuwa na uhusiano na watu wa Democratic Party. Sasa ujue kwa nini na utanielewa kwa nini nasema mfano huu. Wale wa Democratic Party wana siasa zinazofanya urafiki na watu wa nje ya Marekani. Hivyo usishangae Waafrika wengi wanaokwenda Marekani wanapenda kushabikia wagombea wa Democratic Party, pamoja na kwamba wana uchafu wao mwingi mkali tu, sipo hapa kuueleza sasa. John Kerry, Democratic Party, lakini mwanamume anaitwa George Bush, Republican Party. Siasa zao, sera zao hazionekani kupendwa sana na watu wa mataifa mengine nje ya Marekani.
Wa jumuiya au mseto wa kidini, Religious Christian Coalition, mkono wa kidini. Na huu mkono wa kidini kwa nchi kama Marekani una nguvu kuliko ninayoweza kukueleza. Wakiketi Christian Coalition, ambao ndio wale wanajiita maconservative, wanaweza kukuondoa urais tena kwa namna rahisi sana, bila kujitangaza kwamba wao ni Wakristo, na inadhihirisha jinsi ambavyo ule unabii utakavyokuja kutimia. Mwaka 2004 wakatuonyesha mfano hai ambao sijawahi kuifikiria kabla. Hawa wawili walionekana kupendwa kama usawa hivi, yani opinion za watu zilionekana kupelekana namna hii. Ndipo George Bush kwa kutumia gia ya chama cha Republican akatumia mwanamume wake mashuhuri ambaye wanamuita artist wa kisiasa, alikuwa anaitwa Karl Rove, akapigia simu wachungaji, just that, pigia simu wachungaji, na mmoja wa wale waliopigiwa simu ni mchungaji wetu Daktari Dwight Nelson. Ilikuwa imebaki siku 5 kura ipigwe, na akapigiwa simu mchungaji. Mchungaji alipoipokea simu hakujua ni nani anapiga, lakini akasema, nani yuko hapa? Akasema mimi ni Karl Rove. Marekani wanamfahamu. Akataka kukata simu maana hakupenda. Akamwambia, sikiliza, tunakuheshimu mchungaji, tunajua kanisa lako la Pioneer Memorial Church lina washiriki zaidi ya 2,000. Siku ya Jumanne, siku ya kura, wasisitize waumini wako wakapige kura kwa ajili ya chama kinachotetea maslahi ya Kikristo. Utabarikiwa, asante sana. Akakata simu. Kesho yake tulikuwa na mkutano, kwa kongamano dogo. Mchungaji akaeleza sema, jana nimepokea simu. Na baada ya maelezo yale aliyoyatoa akasema, ninakusihini rudini katika neno la Mungu. Apige rais, apige waziri, apige mwanasiasa, apige mwanajeshi, neno la Mungu linalotuambia namna ya kuenenda ndilo kanuni ya kweli ya muumini wa Kristo.
Amen.
Na pamoja na kwamba tulisema amina kama wewe, siku ya Jumanne ilipofika, kura ilipopigwa, ni hakika George Bush ndiye alishinda. Kwa nini? Wachungaji kule Wakatoliki, Waprotestanti kwa namna zao waliwaita washiriki wao, wakawapush, wakawasisitiza, wakaenda wakapiga kura, na kwa kweli alishinda Christian Coalition. Kwa nini nalisemea hili katika swala la dini? Kwa nini nalisemea hili katika mazingira ya Makristo wa uongo? Usidhani wana utahira wote wanaofuata Makristo wa uongo. Inaanza na coalition. Kuna misukumo inaanza polepole, inapikwa ndani katika jamii, na jamii inapopikika ikiiva, jumuiya inafuata kama jamii inavyosema. Matokeo yake maamuzi yanapofanyika tunashangaa imekuwaje, fikaje hapa? Kumbe yalianza tukishuhudia kwa hatua. Na habari hii, kwa kujifunza hilo la kwanza, tulijifunza kwamba nguvu ya mvuto wa kidini haiwezi kupingika katika jamii ya watu wa kawaida. Hilo ni sema la kwanza. La pili ambalo ni bayana juu ya kwa nini watu wanaogopa dini, wanakwenda na mivuto hii ya dini, nguvu ya dini. La pili ni kwamba dini inagusa hisia za moyo. Halo? Wote hapa mpo, wengine vyuo vikuu, katika vyuo vyenu, katika mazingira tulipo huko, tunasoma na kujenga akili, tunajenga uwezo wa kuzungumza na kutetea hoja. Tunazungumza kwa kulingana na taaluma tulizo nazo, lakini ninakuhakikishia, akisimama mwanamume hapa ambaye hata hakusoma kama wewe, lakini ana nguvu.
Iwezayo kugusa hisia atakutoa knockout. Hujanielewa. Mfano wa pili, Obama na Hillary Clinton mwaka 2016, mashindano yakawa magumu makali kati ya hawa wawili ndani ya chama kimoja. Wote mliona hiyo katika habari na vyombo vya habari. Siku moja mwandishi wa gazeti mashuhuri duniani Newsweek akakuta kwamba hizi kampeni, timu mbili za kampeni zilizotingisha Marekani zimegongana kwenye kituo kimoja. Haitokei kwa kawaida sana. Ratiba zao kila mmoja alipanga vyake, na ghafla wakajikuta wameingia mji mmoja, tena kwenye taasisi ya kielimu ambayo ilikuwa moja, wakagawana sehemu. Huyu atakuwa katika theater ile, mwingine atakuwa katika ukumbi ule mwingine na wafuasi wake, na wakakaa pale. Huyu mwandishi akasema, nimepata bahati. Si anatafuta habari, akakaa kwenye lango la chuo. Watakaotoka nitaona anayetokea upande wa kushoto najua anatokea kwa Obama, anayetokea upande wa kulia najua anatokea kwa Hillary Clinton. Nitafanya interview, usahihi wangu utaniambia nani ameguswa. Halo, mimi natafuta nani anayegusa hisia za mwingine. Obama, Hillary. Akatoka wa Obama akasimama, akatafakari, anamwangalia yule mtu anakuja, amesimama akatafakari, mzungu mweupe kabisa, anakuna kitu, anatoka kwa Obama. Mwandishi wa habari anasubiri kwa shauku, si aje, lakini haji, amepoza. Muda si mrefu anatoka mwingine kwa Hillary kule, mweusi mmoja fulani anatoka kwa Hillary, anakuja mbio, anatembea haraka haraka, anamfikia mwandishi wa habari. Mwandishi wa habari anamwambia, tafadhali naweza kukuhoji? Anamwambia sawa. Anamwambia, hebu niambie umepata nini kwa huyu mama? Anambia ana akili sana, ana akili sana, anafaa kuwa rais, ana akili sana huyu mama. Ameeleza hiki, ameeleza juu ya haki za watu wa kawaida, ameeleza haki za masuala ya afya, ameeleza mambo, sera zake zinafaa kwa ajili ya jamii ya kawaida ya mtu wa Marekani. Sawa sawa, asante rafiki. Yule jamaa akakaa pembeni, yule aliyekuwa na waza akaja. Bwana asifiwe. Alipofika karibu akamwambia, samahani ndugu, naweza kukuhoji? Akasema, yes sir. Mwambie, hebu niambie umepata nini kwa Obama? Tofauti ilichoreka right there. Akasema Obama amenena kwa hisia yangu. Akarudi tena akamwambia, samahani, yule aliyekuwa amesimama pembeni, tafadhali njoo. Je, utampigia kura Hillary? Yule bwana akasema, ninafikiri nitampigia kura. Akamuuliza huyu wa pili, je, utampigia kura Obama? Akasema, kwa machozi ninayoyatoa hapa, kura nimeshapiga moyoni. The difference between intellect and sense. Dini ina nguvu kama huyu kampena anayegusa hisia, na ndio maana alipopita baada ya katika kampeni hizi ambazo ziligusa hisia, alienda na maelfu, sio mamia, maelfu, na alishinda kwa kishindo kwa sababu aligusa hisia. Ikiwa una wasiwasi juu ya jinsi ambavyo umeifuata imani ulionayo, ninakupa taarifa leo ya kwamba ikiwa imani ulionayo isingegusa hisia, usingekuwa hapa. Leo siongei maziwa, naongea nyama. Kwa sababu hiyo, la pili ni hakika, watu wanakwenda katika dini kwa sababu ya hisia. Oh, muda hautoshi kuongelea jinsi hisia inavyotawala katika muziki. Muda hautoshi kuongelea jinsi ambavyo hisia inavuruga hata kanuni ambazo tunaelewa ni za kweli. Muda hautoshi kuelewa jinsi ambavyo hekalu tulilonena jana linavurugwa na hisia. Kwa nini? Kwa sababu hisia inampigisha kura mtu jana, sio kesho. Unaingia kule bila yaani bila hata kufikiri mara tatu umeenda. Na nitakwambia dawa, lakini niende kwa la tatu. La tatu na la mwisho.
Kwa nini dini zinakumba watu? Kwa nini dini? Niliambiwa wakati fulani ya kwamba mkoa wa Mbeya ndio wenye madhehebu mengi pengine kuliko mkoa mwingine wowote Tanzania. Kwa nini? Hili la tatu nitalianza na kulimaliza kwa mtindo huu. Angetokea mtu pale ameshika nyoka mkononi aliye hai, kama rafiki zangu Wasukuma, akamtupa hapa mbele. Kule nyuma alipokaa mchungaji Mary wangesimama na kukimbia nje, lakini nyoka ametupa hapa kwa sababu ana uhai na anatisha. Kila mmoja anaanza kukimbia kwa sababu hofu inamchangamsha. Ile flight and flight, ile flight ambayo inakuja mode ambayo inatokana na mwitiko wa hofu. Unajua tunachosema sio tu mama yangu, Mungu wangu. Hofu inafanya wengi kumkimbilia Mungu. La tatu lililothabiti hata kwa kisa cha Yona katika ile dhoruba ya bahari, wakati ile meli inapigwa huku na kule, watu wanasema katika Yona sura ya kwanza ya kwamba kila mmoja akamtafuta na kumlilia Mungu wake. Yaani mpaka kuja kutambua kwamba kuna mtu wa Mungu wa mbinguni aitwaye Yona. Huyu mtu wa Mungu wa mbinguni, walishalilia kila mmoja Mungu wake. Hofu tena, ninasema Biblia inataja hofu kwa aina mbili. Ipo hofu chanya, wanaomuhofu au wanaomwogopa Mungu wana kicho, lakini hofu hasi inasema katika kitabu cha Petro, nadhani naipenda Petro wa kwanza sura ya 5 aya ya 8, hofu hasi ambapo Ibilisi anasema kama simba anayenguruma, anaendekeza, anapeleka hofu hasi. Hofu hasi inatajwa pia na Yohana, anaisema katika Yohana wa kwanza sura ya 4 aya ya 18 ya kwamba upendo wa Yesu unatupilia mbali hofu. Hiyo ni hofu hasi, na hiyo hofu hasi inatawala kila mwanadamu aliyezaliwa katika dhambi. Bila Mungu kutawala ndani yangu, hofu hasi yaweza kusababisha maamuzi ya ajabu. Unajua wachungaji, ni jambo ambalo lingepaswa lishangaze ya kwamba eti mpaka leo wapo wengine wanavyuo wanaamini katika uchawi. Wapo waumini wanaoamini katika uchawi. Wapo tena wengine hata viongozi kanisani wanaoamini katika uchawi. Na kinachowasukuma si kwamba hawajui ukweli, kinachowasukuma ni hofu. Hofu ya kushindwa katika biashara, hofu ya kushindwa katika mambo ya kijamii, hofu ya kushindwa katika hili na lile, hofu ya kukosa kitu fulani. Hofu imedrive wengi katika imani za uongo. Na ni haya yanapoendana sasa na vipengele vingine vidogo vidogo, yamefanya wengi kukumbatia makristo wa uongo. Nilisema na nilijua mada ya leo haichangamshi sana, lakini tumeishuhudia ikitokea hata kati ya waumini katika miaka iliyopita, na sio kwa namna hiyo kabisa ya mtu kusimama na kusema mimi ndiye Kristo, lakini ni kwa namna ya muumini kuanza kusema hilo sio kanisa la kweli la Mungu, wameasi hapa. Haya mambo msiyashikilie sana. Halafu mwingine anafika mpaka hatua anasema muje huku nitawaonesha jambo sahihi la kufanya. Anatunga mafundisho yake, na anafika hatua mwingine analifika na hatua ya kusema hapa usije na lesoni. Kwani hakuwepo? Mafundisho ya uongo ndiyo yanayozaa makristo wa uongo.
Upotovu kutoka katika ile kweli ndio uletao utawala wa uongo. Yesu akuepushe mwanaTUCASA na sumu ya uongo wa Ibilisi. Dawa yako ninayoimalizia sasa, moja ni Zaburi 119 aya ya 10 na ya 11. Zaburi ya 119, kama umeipata sema amina. Wengine bado wanatafuta katika yaliyomo. Zaburi ni kitabu kipo katikati ya Biblia. Zaburi ya 119 aya ya 10 na ya 11 inasema, kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Chanjo namba moja katika yale matatu, neno la Mungu ndani yangu. Ningekuwa na muda wa kupita kwenye ayo hapa, kiti kimoja baada ya kingine, nimuulize kila mmoja, umesoma kesha la asubuhi leo? Sijui ningepata wangapi. Unajua lile swali linaloulizwa, je, wangapi tumesoma Biblia kwa mpango? Sijui ningepata wangapi. Je, wajua ya kwamba tufundishwe uwakili, tufundishwe Adventist lifestyle, tufundishwe unabii? Ikiwa wewe mwanaTUCASA hutakaa sambamba na neno la Mungu, ukatulia ukamsikiliza Bwana akinena katika moyo wako, haikusaidii. Kesho ataibuka mkali ajuae kugusa hisia yako mahali fulani, atafundisha la uongo, utaenda nalo, maana hili halimo. Anti uongo ni kweli. Narudia, anti deception is the truth of God. Kama haijawekwa, pole. Chanjo ya pili, pamoja na kuliweka neno moyoni, Bwana anasema unapoliweka katika Mithali ile sura 23 aya 26, jiachie mikononi mwa Yesu. Anasema mwanangu, nipe moyo wako. Knowledge of the truth is not enough. Kujiachia na kurelax kwenye mikono ya Yesu, that's the key. Na anapofanya hilo, anasema wazi ya kwamba nitakutawala, utatenda yaliyo yangu, na kwa njia hiyo utalitumia kwa halali neno la kweli. Ikiwa uliwahi kujiuliza kwa nini Kristo alizungumza kwa kurudia rudia kama tulivyosoma juu ya kujihadhari na makristo wa uongo na manabii wa uongo, aliyesema, nakwambia rafiki, aliyesema ni Yesu. Alijua kwa nini ni muhimu arudie. Kwenye ile sura moja anataja mara tatu nne, same thing, kwamba watch out, kinakuja hiki. Maana yake ni kwamba ishikilie kweli, ndipo utakuwa salama. Ni wangapi pamoja nami ambao katika mchana huu tunasema, Yesu, tumeamua kuifuata dini yako, dini ya moyoni, dini ya kuwa na Kristo maishani. Tumeamua ya kwamba ingawa dini inaweza kuwa na miguso yote, wewe ndiye utawale moyo. Kama hilo ni hitaji la moyo wako, simama.